Rais wa Marekani Bwana Trump alikutana na rais wa Korea ya Kusini, na katika mazungumzo hayo Trump amemwambia rais wa Korea ya Kusini kwamba wanapaswa kukutana na Kim Jong Un, kiongozi wa Korea ya Kaskazini. Bwana Trump na rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung wamekubaliana nia yao ya kuwasiliana na kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim wakati wa mkutano wao katika ikulu ya White House. Lee ambaye aliahidi kuponya majeraha ya mgawanyiko wa vita kama rais mpya wa Korea Kusini alimwambia kiongozi huyo wa Marekani mnamo siku ya Jumatatu katika ikulu ya White House kwamba mwenzake wa Korea Kaskazini atasubiri kukutana naye, na rais wa Marekani akasisitiza juu ya kukutana kwa viongozi hao wawili. Natumai unaweza kuleta amani katika peninsula ya Korea, taifa pekee lililogawanyika ulimwenguni, ili uweze kukutana na Kim Jong Un na kujenga mnara wa Trump huko Korea Kaskazini ili niweze kucheza gofu huko pia, anasema Bwana Trump. Trump ambaye aliwahi kukutana na Kim mara tatu katika nyakati zilizopita, alikutana pia na waandishi wa habari katika ofisi ya Oval akiwaeleza kwamba anatarajia kukutana na kiongozi huyo wa Korea Kaskazini tena mwaka huu. Siku chache nitamuona, ninatazamia kumuona. Alikuwa mtu mzuri sana nami, Trump alisema, akiongeza kuwa alimjua Kim kwamba ni mtu bora kuliko mtu yeyote wa karibu zaidi ya dada yake. Wakati wa mkutano wake na rais wa Korea Kusini, Trump pia alisema Marekani inapaswa kuwa na umiliki wa ardhi huko Korea Kusini ambako wanajeshi 28,500 wa Marekani wapo katika kambi za kijeshi za Marekani. Tulitumia pesa nyingi kujenga ngome na kulikuwa na mchango uliotolewa na Korea Kusini, lakini ningependa kuona ikiwa tunaweza kuondokana na kukodisha na kupata umiliki wa ardhi ambayo tuna kambi kubwa ya kijeshi, Trump alisema. Hii ilikuwa ziara ya kwanza ya Lee katika ikulu ya White House baada ya kuchaguliwa mwezi Juni kufuatiwa kushtakiwa kwa rais wa zamani Yoon Suk Yeol ambaye aliweka sheria za kijeshi kwa muda mfupi mwishoni mwa mwaka uliopita katika hatua iliyobatilishwa haraka na wabunge ambayo imesababisha kukamatwa kwake kwa tuhuma za uasi. Tangu kuchukua wadhifa huo, Lee amefanya juhudi hadharani kuboresha uhusiano na Korea Kusini na jirani yake wa Kaskazini, lakini Pyongyang hadi sasa imekanusha matakwa ya diplomasia. Wiki iliyopita Lee alisema atatafuta kurejesha kile kinachoitwa mkataba wa kijeshi wa Septemba 19 uliotiwa saini katika mkutano wa kilele wa Korea Kusini mnamo mwaka 2018, lakini kusimamisha shughuli za kijeshi kwenye mpaka wa Korea Kusini na Korea Kaskazini kama sehemu ya juhudi za kujenga tena uaminifu. Hata hivyo, tangu wiki iliyopita Korea ya Kusini inashirikiana na Marekani katika kufanya mazoezi ya kijeshi ya kila mwaka, jambo ambalo limekuwa ni tatizo kwa Korea Kaskazini ambapo imeamua kufanya majaribio ikiwa ni pamoja na zile za kuzuia makombora. Tangazo la Lee lilikabiliwa na ukosoaji kutoka kwa Korea Kaskazini ambayo ilibainisha kuwa ilikuja wakati Korea Kusini ilianza mazoezi ya kijeshi ambayo ilishirikiana na Marekani, jambo ambalo mara kadhaa imekuwa ikieleza kwamba ni mazoezi ya kutishia amani kwa upande wa Korea ya Kaskazini. Vyombo vya habari vya Korea ya Kaskazini vilisema kuwa mazoezi hayo yalithibitisha nia ya Washington ya kuikalia rasi nzima ya Korea. Ikiwa wataendelea kufanya mazoezi ya kijeshi, bila shaka watakabiliwa na hali isiyofurahisha na watalipa gharama kubwa, Kim Jong Un alisema. Kim Yong Bok, makamu mkuu wa kwanza wa jeshi la wananchi wa Korea, alinukuliwa na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini KCNA ilisema.